Sasa jameni, ukiulizwa ati Manchester United wanacheza na Wolves, ati nani atawin? Ati unaanza kusema ati Wolves wamekuwa wakipigwa sana, wanaweza pata first win against Manchester. Are you crazy? Kichwa ni mbaya. Kichwa ni sasa tulidraw vizuri tuwapatie content against West Ham, unaanza kuongea vibaya. Wolves ipige nani? Wolves ipige nani Otoyo? Manchester sasa hii Manchester ipige na Wolves. Eh? Yaani tukijisahau kidogo tudraw na mtu mnaanza kuongea mingi ati Wolves pia timu iko na 2 points. Points mbili. Hawajawin hata moja, sasa wawin sisi mko na mchezo nyinyi. Bwana Mbeumo amejam sasa hii, Mbeumo amejam. Ile incident ya last time at 1-1 wamejam. Nimesikia cha waongee hata Bruno amejam. Martinez akianza hapo nyuma sasa muombe tu Wolves. Martinez, Lisandro the Butcher man akianza nyuma muombe tu Wolves. Sasa huyo ndiye ataua Wolves mapema first half. Sisi hatutaki kuingilia hiyo vita. Hiyo vita ni ya Manchester United au maplayers wengine watatu wanne na Wolves. The whole squad. Ni watatu wanne na huu. Itapigwa vibaya. Oh.
Bwana, watu wa Manchester wamekuwa kikaza bwana weekend nzima. Yaani weekend nzima watu wa Manchester wamekuwa kikazia matimu zingine. Bwana, Monday is here. Monday is here. Hata EPL yake game ya Manchester on Monday. Sisi lazima tutakaza tu. Sisi lazima tutakaza. Bwana, kila mtu lazima win. Kila mtu hapa EPL lazima win. Na Wolves. Wolves leo ni Monday yellow. Leo ni Monday yellow na Wolves lazima iwin. Lazima tukue na successful hate watch. Wolves. Bwana, ushindi ya kwanza ndio hii. Najua kuna ule Onana skin. Wako na ule Onana skin bwana Wolves. Ushindi ya Wolves ni leo. Wamekuwa kikaza. Hao watu wa Manchester wamekuwa kikaza tegemeo na kwa Monday. Leo bwana ni Yellow Monday. Leo lazima Wolves ipige Manchester. Lazima Wolves ifunge, hawajafunga game tano, lakini lazima Wolves ifunge. Ile ni Manchester bwana. Ile ni Manchester. Na niliwaambianga bwana Manchester hawawezi. Hata game iwekwe sijui wapi. Sijui game ipelekwe wapi. Sijui wa change date. Hatuweke Monday kila siku. Lazima ipigwe bwana, eh? Hawezi kaza weekend mzima. Leo sisi tunakaza. Leo sisi tunakaza hii Monday. Ai, Yellow Monday. Yellow Monday, tafuta kitu ya yellow. Yellow Monday, uni ni Yellow Monday.
Ati mtu ananiuliza ati sio kwani hate watch iliisha. Inaisha ehe. Ehe, hate watch inaisha ehe. Tukule nini? Sisi hate watch ndio kazi yetu, tunakula nini hate watch ikiisha? Sio nimevaa yellow. Nimevaa yellow leo ni Wolves bwana. Leo ni Wolves. Leo lazima tuweke mtu chini. Bora tu Man U win. Iwe ni 1-1, iwe ni 2-2, iwe wanapigwa kudingli. Sisi tunachukua tu bora Man U win bwana. Wolves nikayangie mtu leo. Ati hate watch iishe. Inaisha ehe. Ehe. Lazima we wake up again. Tunajipanguza uchafu, we dust ourselves na tunaendelea na hate watch bwana. Hata tupatiwe 1-1 leo, pia tunachukua. Ni moja kwa moja mpaka Man U irudi namba 14 bwana. Mpaka Man U irudi namba 14. Moja kwa moja mpaka Manchester ilande namba yao namba 14. Wanataka kuachia nani? Wanataka kuachia nani hiyo namba? Watu wangu, amkeni bwana, mtafute vitu za yellow leo. Bana leo lazima tukaze. Wolves hawajai win lakini in Manchester we believe. In Manchester we believe bwana. Wewe ni mbaya leo. Hate watch lazima.
Timu zote ndogo ndogo zishamaliza kucheza, zingine zilipigwa, wengine walidraw. Now today the greatest team in the whole world and some parts of heaven, yani Manchester United inacheza leo and the whole world is happy. Yani leo sasa ndo mtaona the way football is played. Kila mtu akae chini muone Manchester United ikicheza, kwa sababu nyinyi Wolves tunakuja hapo kwenu tutoke na points 3 na mabao 3. Na hizo mabao 3 nimesikia hata ni Amad Diallo atafunga. Hiyo ni hat-trick yake. Kwanza siku hizi tunacheza weekdays. Mnataka tusikie ni kama tuko Champions League, si ndio? Ama mnatumisa hapo? Tunarudi next season. Next season tuko huko.
She want the long body, la la long, le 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 le. She want the long body, good, good pum pum, good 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 pum. She want the long body, good good pum pum, girl take a seat and take a seat and good good pum pum, girl take a seat on the tip of the top of the cock. Sparks. Top of the cock. Back, back here, back.
Leo tuko pale Molineux Stadium, sisi kama Wolves, sisi kama Wolverhampton Wanderers, sisi kama Mithige Mafox. Tunangoja Manchester, the mighty mighty Manchester United ikuje hapa. I just love Manchester United. Hii Manchester moja yenye ilipigwa na Everton ikiwa na watu 10 on a weekday ndo tunataka. Unajua hii Man U haishindangi on a weekday. Hata wawekewe game waone kama wanacheza Champions League. Bado hawashindi, lakini leo I have a feeling Manchester United is going to win. But sisi Wolves hatujashinda for the past 5 matches. Na tukiweza amka na hawa. What if sisi kama Wolves tuamke? Lakini hakuna kitu itakuwa mbaya kama Man U ipigwe. Wewe ukuwe fan wa Man U ipigwe, ukuwe fan wa Real ilipigwa, na ukuwe fan wa Gor Mahia na ilipigwa pia. Ha! Itakuwa wiki mbaya kwako. Lakini sisi kama Wolves tunasema, sisi Mithige tunasema lazima tuwatandike. Leo ndo ile siku manze. Leo ndo ile siku tutakaza. Wakishinda sawa, Man U wakishinda sawa. Wewe kuja hapa comment section uniambie Ashani tulishinda.
Lakini msiposhinda tutapata topic ya hii wiki. Kumbuka mimi nilidraw. Wewe ukipigwa. Haya.
Sasa kila mtu amecheza. Sasa kila mtu amecheza, imebaki timu moja, Manchester United pekee ndio haijacheza. Timu kubwa bado haijacheza. Tumewekwa our special day Monday. Tumewekwa siku, tumetengewa hadi siku hizi Manchester United, tunatengewa siku yetu. Tunatengewa siku yetu kuona watoto wakicheza, alafu siku ya watu wakubwa Manchester United ikicheza, hakuna kusumbuliwa na timu nyingine. Sasa kila mtu amecheza, kama umedraw umedraw, kama umeshandwa umeshandwa. Hakuna feelings. Nataka mkuje muone vile Manchester tunazoza hiyo Wolves ati wuu wuu. Ati tunacheza na wuu wuu, eh? Ati tunacheza na Wolves.
Yes, Wolves.
Ati hiyo wuu wuu wuu. Ati tunacheza na madogi.
Yes.
Ati umeona madogi zikipiga Manchester United. Ati wuu wuu ikuje tuibweke. Sisi hatutaki hiyo mibwekwe. Tunaua, tunashandanga maumbo vibaya sana. Sisi tunapea discipline watu. Nataka kuambia sasa hii, mrelax, juu Manchester bado haijacheza. Hiyo huko juu. Tunakuja hapo juu na vibaya. Tunakuja kuzoza. Juu niona hii ligi bado ni mbichi. Hii ligi ni mbichi. Any team can beba this league. Any team can beba this league. Sasa mrelax, maintain, mngoje game ya Manchester United. Na mkuje mkaze. Mkuje mkaze hiyo game ya Manchester United. Juu sasa Manchester United hatupigwi. Hatupigwi, hata baridi hatusikii. Unaona hata sasa hata baridi sisikii. Eh? Sasa Manchester kupigwa, labda tupigwe tu. Eh? Hii pekee ndo tunaweza pigwa nyongolo. Tunaweza pigwa tu nyongolo pekee. Juu sasa Manchester kupigwa, hata mahakama inaogopa kutufunga. Juu Manchester hata kufungwa sasa ni ngumu. Shida ni hatujui sisi kama Manchester United ni kuattack na kuua. Wewe.
A friend of Wolves since 1906. Najua Wolves hawajawin game hata moja EPL, but don't be surprised when they win against Manchester United. Wolves kichwa. Sisi kama watu wa Arsenal, Wolves lazima itupee furaha. We are still mourning. Wolves lazima itupee furaha.
Bana, sisi tumedonate points kwa timu mingi. Tumedonate sana, lakini ai, Wolves hata hatuwezi kubali wachukue kwetu. Hawezi anza season na sisi. Season yao bado haijaanza, lakini hatutaki waanze na sisi. Juu bado ni December. Tunataka waanze na Arsenal. Tunataka points zao wachukue kwa Arsenal. Na mimi nataka kuambia mafans wa Manchester United, msikuwe na wasiwasi. Si leo tukutane, tuchukue hizi point 3, tuende hapo juu ya meza hapo juu juu. Tunataka leo tulale top 5. Tunataka kulala hapo top 5 cha lazima bana. Wewe.
Unapata kuna fan wa Manchester United na kichwa yake kubwa ndani imejaa kokoto, badala ya scroll hii video anakaa hapa kusikia nasema ni jamini. Nataka niwaambie watu wangu wa Manchester United, hamwezi piga Wolves. Najua wamepigwa game 8 mfululizo, lakini ya 9 hii lose number 9 ndio hatuchukui jameni. Kama Man U wenyewe alishinda game 5 mfululizo, ule jamaa mpaka sasa bado nywele ni mingi kwa kichwa, mbona Wolves wapigwe game ya 9? Nataka niwaambie ni sawa, wamedraw points game mbili pekee hii season. Wako na 2 points. Walidraw against Brighton na wakadraw against Tottenham Hotspur. Lakini leo wanachukua their first 3 points against Manchester United pale Molineux Stadium. Kuna jamaa anaitwa Hwang Chan, ule Mjapanese, na kuna jamaa anaitwa Lassen, huyo striker mkali sana jameni. Na kuna jamaa anaitwa Sam Johnstone, goalkeeper alikuwa Manchester United for 7 years. Leo hawezi funga bao leo. Zirkzee hawezi funga bao. Anyway guys, pandeni hapo juu kwa bio. Promo code ni Smadi, 100% cash bonus on your first deposit. Weke Wolves kichwa na ukilose niambie. Wekelea na hela. 100% cash bonus on your first deposit. Ni kubaya. Ni kubaya.
You're telling me, yeah, Arsenal have lost. Chelsea have drawn. Liverpool have dropped points again. Man United, I swear to God, if you do not come out with 3 points against Wolves, the same Wolves that are on 2 points in the Premier League, bro. We are 75 games into the season and Wolves have 2 points. If you dare, wallahi, if you dare drop a single ounce point, anything, I swear down. If you let Wolves walk away with a point or 3, I am detaching from this.
Timu kubwa zilicheza weekend, alafu sasa kuna ako katimu kako kadogo kanacheza leo. Yaani Monday tunaamka kufikiria vile tutapata pesa, vile tutachase the bag. Huko tu hapo unaomba, oh Mungu saidia timu yetu isipigwe. Itapigwa. Lazima muwekwe weekend ili mfikirie mnacheza Champions League. Sisi tunafikiria venye Tuesday kesho. Tutacheza Champions League. Wewe uko tu hapo una concentrate na EPL. EPL tulimaliza weekend. Ah, enyewe timu ndogo ni ndogo.
Hao watu wanacheza leo ni watu na ambao ni watu hata hawana mentality ya mpira. Wolves wako na point 2. Ule jamaa mwingine hatujui yuko wapi. Anyways, tunataka kuambia watu hivi. Wolves imeishi kulala lakini leo tunaona ikiamka. Pale Molineux itakaa mbaya. Molineux tuko na Wolves kudingli kudingli mpaka mwisho. Hakuna kukaa.
Wolves tunajua mnaweza jikaza. Wolves tunajua mnaweza jikaza. Na ikikaa mbaya pia mnachukua pia draw. Au kila mtu ni Man U ni donation. Man U ni charity. Man U ni charity club. Unaenda pale unachukua point yako moja ama point zako tatu. Yaani usijaribu kupigwa na hao watu. Na kama wewe ni mjanja unapewa red card moja na mnarudi nyuma na mna finish, mna kill your job. Tunajua Wolves imeishi kulala season mzima. Na hii point, hizi point tatu lazima wapite nazo. Juu ukosa kuchukua hizi, mimi ndakumaliza bana wewe.
Tambla! Ah, Tambla unaenda wapi man? Niko na game.
Game gani tena jameni?
Man, niko na Wolves.
Wolves wapi?
Mbweha.
Tuwe unya mbwea. Ati wu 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 wu.
Eh. Eh.
Ati tuko na wu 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 wu.
Huyu ako na point 2. Eh.
Ati wu ipige Manchester United.
Eh.
Umeona maumbwa zikipiga Manchester United?
Eh.
Umeona maumbwa zikipiga Manchester United?
Eh.
Tuko away ama tuko home?
Tuko away.
Tuko away. Na tunavaa ile jezi yetu ya away.
Eh. Eh.
Ile jezi ya away tumeona Manchester ikipigwa. Umeona Manchester ikipigwa.
Haijapigwa na. Eh.
Nikuulize hivi, Wolves imewin hii season?
Eh. Iko na point 2.
Imewahi win hii season?
Si.
Alafu ndo niambia ati ipige Manchester United.
Eh.
Manchester gani?
Eh.
Hata kama tulimedraw juzi, hatu hiyo hasira tunaletea Wolves.
Mm. Mm.
Tunaletea Wolves.
Eh.
Tulikuwa tumeanza streak lakini sasa officially tunaanza streak na hii Wolves.
Mm. Mm.
Tunaanza ile streak yetu na Wolves.
Eh.
Inakaa ni hata kama wanatukazia aje.
Mm.
Wewe mtu wa kunyoa, tunataka kumwambia hivi, hii streak yetu tunaanza na hii Wolves.
Mm. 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 Mm.
Tunaanza na hii Wolves.
Mm.
Shida ni hatujui sahi. Sahi watu wamejam.
Hatujui. Eh.
Mbeumo amejam, Cunha amejam, Zirkzee amejam.
Mm. Mm. Mm.
Hadi manager wenyewe amejam. Hadi sisi mafans tumejam. Hiyo game lazima tushinde.
Mm. Mm.
Hatuwezi pigwa. Sahi Manchester sahi tunataka kuanza tu W.
Mm.
W. W. Hiyo ndio kitu tu unapenda.
Uone Wolves ikipiga Man U game win ya kwanza?
Haiwezi piga Manchester United. Haiwezi kuwa win ya kwanza. Kwani sisi ni Chelsea?
Haiwezi. Eh?
Sisi hatuwezi pigwa na hizi timu ndogo ndogo. Are we Chelsea?
Mm.
Sisi Chelsea tunapigwa na timu ndogo ndogo, timu zinaenda relegation. Ni Chelsea pekee inapigwa.
Mm. Mm.
Sisi Manchester United hatuwezi pigwa na timu bora itupige.
Eh?
Ati Ofole ati wu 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 itupige.
Huwezi kupiga.
Ati wu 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 itupige.
Eh?
Ati wu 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 itupige.
Eh?
Ipige timu ati wu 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 wu.
Eh? Eh?
Saa 5 usiku Man U dhidi ya Wolves. Man U wakishinda wataingia nafasi ya 5 sawa na Chelsea kwa alama 25.
Kwanza huwa yakipangwa hayo mahesabu hayo tu je Manchester atapoteza. Yaani ukishajua tu
Na usisahau, ngoja, mara ya mwisho imecheza papa hapa Jumatatu kama leo tukiingia 90 plus ikapoteza kwa Everton bao 1, kisha ikaenda ikampiga Palace 2-1.
bwana 2-1.
Wanacheza na Wolves, na Wolves, sikiza, Wolves wapo mkiani, mkiani,
Patia Wolverhampton kichwa.
Hawana ushindi zile mechi 8.
hawana ushindi hata mmoja bilimia.
Nasemaje? Patia Wolves kichwa.
Hiki chako hiki
Nasemaje? Ile mitungi yako ya yellow ile. Wolverhampton kichwa.
Hivi vichwa vya bili tunafaa tuulize swali. Akisema kichwa tumuulize, je, chako cha nywele ama kipara hiki?
na vyote
Wajua tangu niwe na nywele kidogo napoteza poteza, ndio maana ninyoe.
Ukabi.
Kwa hiyo ni muonekano mpya.
Wolves kichwa.
New slate.
Wolves kichwa.
Yo Wolves itaipiga United. Na unaonaje klabu bingwa kesho? Nanino, nimeichukua mechi ya Inter Milan na Liverpool kwa sababu ya muda tutaipata kauli yake kwenye habari zetu za spoti. Mo Salah amezungumza mengi.
Nasikia anaonewa sijui.
Hata hajasafiri, nafikiri kikosi cha kesho anacheza na Inter Milan.
Amesema mechi yake ya mwisho ni ya Brighton. Ndio.
Naambiwa hajasafiri na kikosi.
Naam.
Klabu bingwa bara Ulaya. Na si maamuzi ya coach Ancelotti, ni bodi ya timu. Bodi ya timu imekasirika sana kwa kauli aloitoa.
Kwani kafanya nini? Kafanya nini?
Kauli amezungumza Musala.
Mengi kuhusu timu na kocha. Inter Milan Liverpool bilimia, safisha jina bili.
I will go with my boy. Liverpool kichwa.
Liverpool. Liverpool, Atalanta Chelsea,
Kichwa. Ah, cheza GG.
cheza GG. Barcelona Frankfurt, klabu bingwa kesho.
Patia Barcelona kichwa.
Sasa sikiza bilimia. Wolves kama itaipiga United. Amesema Wolves itaipiga United.
Naam.
Kweli.
Wolverhampton United inakula mabao 3-1.
Inakula ama inapiga?
Yaani Wolverhampton itapiga Manchester United mabao 3-1.
Okay.
Sasa Wolves ikipiga United 3-1, si umbea tena, si uvumi tena.
Naam. Naam.
Palamagamba anakuchukua.
Mi hata sijui hiyo game ya leo ni saa ngapi, but I see there is a miracle hapa mbele. I see Wolves taking all the 3 points. Haitakuwa draw venye mafans wa Manchester United wanafikiria. Hii haitakuwa draw. Hii itakuwa away win for Wolves. So Wolves, can you make the world happy? Make us proud, boys. Make us proud, man. Msiruhusu pale mgongwe. Formation ni ile ile. Formation ni ile ile. Hii timu iliisha kitambo bwana. Wolves, tufanyeni majambos pale.
Manchester United saizi we have a very big advantage. Juu teams zote zisha drop points. Arsenal ndio hiyo ilipigwa, Chelsea ndio hiyo ilitoka draw, Liverpool ilitoka draw. Yani tuchukue tu hizi points za haraka haraka bana. Tuko in the title race na lazima tuonyeshane. Sasa inafikanga place kama watu tunataka kuwa position 5 tena mnaturudisha hadi page 2. Manchester United bana, msikubali hizi points za haraka haraka zitupoteze kama Arsenal na Chelsea.
Yaani mafans wa Arsenal na Chelsea mko hapo mna kazi eti Manchester United ipigwe na Wolves. Wapi? Wapi? Wolves yenye kwa namba 20 na points 2 inaanza aje kupiga the great Manchester United. Manchester United ikipigwa leo na Wolves, mimi nanyoa kaka nywele hapa hivi. Natoa nanyoa kipara wallahi. What? Yeah, what? Eti tupigwe na Wolves. Wolves can it is small team can't beat Man take. Anyway, tukutane tu.
Bwana, after game zote zimechezwa weekend zote, Saturday na Sunday. Tunarudi kwa Monday football. Manchester United wanacheza na Wolves na tuko hapo, tunaenda hapo kwao Molineux Stadium. Nataka niwaambie maadui najua wamekaza hii game. But Manchester United kupigwa ni noma. Hatujapigwa last to draw na West Ham. Hiyo haimaanishi tumepigwa. Kuna maplayers wakianza hapo nyuma tutawin hii game rahisi sana. Matthijs de Ligt akianza hapo nyuma, last time alipumzishwa, ndio maana hata hiyo draw ilitokea. Last time alipumzishwa na tuko na kijana The Butcher. Akirudi hapo nyuma alafu Shaw pande huko juu. Alafu ama adafuate na Mbeumo. Mabao Wolves watapata jameni. Mabao Wolves wataokota. Ni mingi sana. Watu wangu nataka niwaambie. Hii game hata si lazima tuseme ati maplayers wa Wolves wangapi. Wolves wako na 2 points. Hawajawin hata game moja, wamedraw mbili, wamepigwa game for 13, game for 12. Alafu unasema timu yako kuleta Manchester United. Kichoko ni mbaya. Hizi inauliwa hii. Hii itakula mabao mingi. Watu wangu tuingie kwa msimu mniambie Manchester United itapiga Wolves bao ngapi? Kuna story ya kuambia ati nani atawin. Itapiga Wolves bao ngapi? Juu ni mbaya. Oh.
Wanangu wa football, leo game ni noma jameni. Manchester United wamemulika Wolves. Wolves wame lose game 8 kifuatana jameni. Watu wa Man U wanajipiga kifua. Wanasema leo saa 5 usiku lazima wapige Wolves. Yaani nimejiuliza maswali mingi jameni. Yaani Wolves hadi game wasiende jameni. Sababu Man U atawaua game 8 ikifuatana mmepigwa game 8. Anyway guys, ekeleni Man U kichwa ina ni sure bet imeonekana. Man U itaua, itashinda mtu, itapiga mtu. Ama kuna Wolves itapiga surprise. Tungoje tuone, lakini najua Man U itashinda because game 8 imefuatana jameni, hata kama ni wewe unapigwa game 8 ikifuatana na next ni Man U. Na Man U anapenda kushinda game za away. Sio ni kubaya, kama Man U wanapiga Wolves leo. Kasirika sana. Sijafurahi lakini acha tu washinde. At least watoke page 2.
Yaani mafans wa Arsenal na Chelsea mko hapo mna kazi eti Manchester United ipigwe na Wolves. Wapi? Wapi? Wolves yenye kwa namba 20 na points 2 inaanza aje kupiga the great Manchester United. Manchester United ikipigwa leo na Wolves, mimi nanyoa kaka nywele hapa hivi. Natoa nanyoa kipara wallahi. What? Yeah, what? Eti tupigwe na Wolves. Wolves can it is small team can't beat Man take. Anyway, tukutane tu.
Man U, why is my mind telling me that you want to lose to Wolves today? Manchester United, why am I on rest? Why haven't I been able to sleep? Knowing fully well that you're playing today, they kept your match on a Monday night. Who plays football on a Monday night in this December? Premier League. Why is my mind telling me that you want to lose today, Manchester United? Why is my mind telling me? If it's war you want, we will give you war. We are ready for war, Man U. Since you don't want us to sleep, they say a daughter that a son that be a pikin that don't want the mother to sleep, the mother will not, the pikin, whatever they said. Why is it that you want to, why? Why? Why is my mind telling me you want to lose today? Why is my mind telling me you want to lose? Why is my mind telling me you want to grant Wolves their first win of the season? Why is my mind telling me? I've not been able to sleep. Look at my eyes. I've not been able to sleep. My mind is telling me that you want to lose. You want to lose. If it is war you want, we'll give you war. That crime say we support you as club. So more opportunity for you to climb top. My mind is telling me you want to lose. My mind is telling me. My mind is telling me if it's war you want, we'll give you war. But no matter how the game ends today, so if you are looking for where to trade your gift card, you know that when you're trading your gift card, they are not fast. Download the Card Cosmic app on App Store or Play Store. When you download this app, use my invitation code that will be written on the screen. When you use the invitation code, that will give you a bonus of 10,000 naira. Apart from the bonus, these guys are fast and their customer service line is 24 hours. Anytime you need them, they are reliable, they are trusted, and they will credit you immediately. Download the Card Cosmic app and use them. Use them and trade your gift card. Man, you want to... Man, you! Hey! Blood of Jesus. Why is my mind telling me, man, you want to lose this match? Why?
Michelle pia ni fan wa Man U.
Eh.
Man U mnacheza kesho. Eh? Prediction zako?
2-0.
2-0. Utawin hiyo game?
Sina kushow.
Eh.
Mimi nishaidanganya.
Eh.
2-0.
Sawa. Eh?
Thao.
Tume dhao. Man U ikichapwa.
Unanilipa.
Sawa sawa.
Eh.
Asante sana.
Hata uji nimekugeuzia.
Unakaa tu hivyo ukiwa umetulia tu na mastress zako za Liverpool. Kidogo kidogo unasikia ati Manchester United fans wakisema wanataka Slot awapatie Mohamed Salah. And I'm like, tulia, onyi tulia. Okay, to assume Mohamed Salah amekuja hiyo OT, eh? To assume tu amekuja OT. Mnataka Mbeumo akuwe anachezea wapi? Mnataka Diallo akuwe anacheza wapi? Like honestly, eh? Sai Salah akiweza kuja OT haizi kuwa of any use to you. The second thing, and it should be the first thing, Mohamed Salah can never join Manchester United. Hiyo nayo tueni kwa akili yenu. Vuta tema hiyo, zima hiyo kitu unatumia bana, zima kabisa kabisa. It will never happen by the way. So hakuna kitu inanibamba kama kusikia ati oh, Slot ati Slot atupatie Manchester, sijui Salah kuja achezee Manchester gani? Labda mtenge tuachane na hiyo story hata juu it doesn't even make any sense. He can never do such a thing, never. Anyways, Manchester United versus Wolves, na kama kawaida we are all friends of Wolves tonight. Kwani iko nini bwana?
Manchester United ikipiga Wolves, muniite umbwa, muniite umbwa times 10, times 20 jameni, muniite kichwa kubwa ama matusi yoyote uko nayo hapo kwa hiyo kichwa wako. Tusi jameni, either ukuwe fan wa Man U, ukuwe fan wa Chelsea, Arsenal, wa Liverpool, timu yoyote, timu yoyote bora Manchester United imepiga Wolves jameni. Mi nawaambia Wolves haiwezi toka hivyo bure. Haiwezi kaa hapo relegation inangoja Manchester United atitoke bure. Mi nawaambia Molineux Stadium lazima leo kitawaka, leo kitawaka jameni. Manchester United ikipiga Wolverhampton jameni, niite umbwa, niite matako, matusi yoyote rusha hapo jameni, imekaa mbaya.
Hotter than the rest. Better than the rest. Hotter than the rest. Can't this.
Baby go inna the light, nice like the door. Go inna the light, nice like the door. Go inna the light, nice like the door. Go inna the light, nice like the door.